Yuboxtv.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza programu yetu vizuri jana. Wachezaji wana hali, hatuna majeruhi. Tuna majeruhi mmoja ambaye ni John Mbilinyi, toka niingie kwenye hii timu ni majeruhi. Obviously waliobaki wote wako tayari kwa mchezo. Mimi siwezi kuzitaja, kimsingi tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa kupambana kutafuta matokeo hasa katika mchezo wetu wa nyumbani. Tunatambua timu ya Ihefu ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu, lakini pia ina mwalimu ambaye ni mzuri, uwezo wake kila mmoja anamjua, anaujua. Tumejiandaa kwa hilo. Ni wazuri na wana mapungufu yao, sisi tutablock yale mazuri yao na tunayatumia vyema yale mapungufu yao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Tunajua Pamba inahitaji nini, bado nafasi ipo ya kucheza kutafuta nafasi ya pili, lakini pia tunaweza tukacheza playoff. Bado ukicheza playoff una nafasi ya kupandisha timu. Kwa hiyo bado tuko kwenye mapinduzi ya kuhakikisha kwamba tunapambana kupandisha timu, na kila mmoja anajua, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja anahitaji kuonyesha alichonacho kupitia mbinu ambazo nimewapa, ubunifu, determination, na wao wamenipromise wako tayari kwa kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Zika, nimeingia Pamba, nilikuwa na siku mbili nikapoteza mechi moja dhidi ya DTB, mechi ya pili tulishinda dhidi ya Mwadui, tukaenda away tukashinda dhidi ya Fountain Gate, tukaja tukacheza mchezo wa FA tukashinda, tumeenda away tumepoteza kwa goli moja. Kwa hiyo mimi bado nawapongeza wachezaji wangu na naamini kesho hata wakiamka vizuri, panapokuwa na majaliwa, tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa nyumbani.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.